Tutafungua katika kitabu cha Marko sura ya 11. Marko sura ya 11, tutasoma mstari wa 23 na mstari wa 24. Kama unaandika, aliyepata anisomee hapo. Marko 11:23 mpaka 24. Naomba mmoja anisomee 23 mpaka 24. Ni maneno ambayo tuyafahamu siku zote, tutayaangalia leo. Mungu atufundishe kidogo hapo.
Amini kwamba hayo asemayo yametukia, yatakuwa yake. Kwa sababu hiyo nawaambia, yoyote myaombayo mkisali, aminini ya kwamba mnayapokea, nayo yatakuwa yenu.
Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu akubariki. Yesu alikuwa akiongea na wanafunzi wake. Hii habari tunaifahamu kwamba walipokuwa wakipita kutoka sehemu, Yesu alisikia njaa, akatamani kwamba angekula, angepata kitu, na aliona mtini, akatamani apate tini kutoka katika ule mtini, lakini hakuona kitu. Baada ya hapo alitamka maneno akasema, kuanzia leo mtu asile, asipate chochote kutoka kwako hata milele. Walipokuwa wanapita kesho yake katika ile njia, Petro akakumbuka alipoona ule mtini umenyauka, akamwambia Rabi, tazama huu mtini ulioulaani jana umenyauka mpaka shinani. Ndo haya maneno tuliyosoma hapa, Yesu anapowaambia kwamba amini nawaambia, yoyote mtakaoyaomba mkiamini mioyoni mwenu yatakuwa yenu. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Nataka tuangalie kidogo kuhusu imani. Somo letu litakuwa ni imani. Imani ndo kichwa cha somo letu leo. Tutasoma kuhusu imani, tuangalie kidogo. Najua kwamba tunajua, lakini tunapoingia nyumbani mwa Mungu tunakumbushana kila siku pale ambapo unaweza kuwa umeishia au umesahau. Mungu anaweza akakukumbusha ukaona ni wapi ambapo umelegea, ili uweze usikosee, upate kile ambacho yamkini unatakiwa kukipata. Bwana Yesu asifiwe sana. Imani. Yesu hapa anasema kwamba aminini, amini nawaambia, chochote kile ambacho utakisema utakipata. Lakini kuna vitu alivyovizungumza hapo kama viwili ambacho nataka tuviangalie katika jioni ya leo kwa muda mfupi kabisa, kwamba cha kwanza anasema amini. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwamba ili jambo liweze kutokea, kwanza lazima tuwe na imani kwa Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Lazima tuwe na imani kwa Mungu, lakini imani hiyo au hilo jambo ambalo tunaamini kwamba Mungu anaweza kutusaidia haliwezi likatokea mpaka pale tutakaposema. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Unaamini, unayo imani kweli kwamba Mungu anaweza akaniponya. Ukiamini tu kaishia hapo bila kusema, haliwezi likatokea. Lakini hapa inaonyesha kwamba tukiamini kutoka katika mioyo yetu alafu tukalisema, linaenda kutokea. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa nimeleta hili kwa sababu linatugusa katika maisha yetu kwamba mara nyingi tumekuwa tukimwomba Mungu tukiwa hatupati matokeo tunayoyataka. Tunaomba Mungu kwa muda mrefu hatupati matokeo tunayoyataka, na tumekuwa tukijiuliza maswali mengi sana kwamba ni kwa nini nimemwomba Mungu? Inawezekana hata nimefunga nikajinyima nikamwomba Mungu, lakini jambo halijatokea. Imani hii ipo katika makundi mawili. Kuna mtu anaweza akawa anatamani kufanya jambo akawa anaamini, lakini katika pande mbili. Kuna mtu anaamini kwamba Mungu atanisaidia, lakini akiongozwa na akili zake.
Asifiwe sana. Anaongozwa na akili zake, na kuna mtu anaamini Mungu yule yule, lakini imani yake hii inatoka katika moyo wake wa ndani. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Hawa watu wote wanaamini na wote wanahitaji matokeo, lakini hapa kuna imani hizo mbili kwamba kuna mtu anaamini lakini si katika moyo. Bwana Yesu asifiwe sana. Moyo unapozungumzwa hapa ni katika, niseme katika utu wa ndani au katika roho yako unaamini nini? Katika mwili, kwa sababu ya kuona, unaweza ukawa unaumwa, mathalani mafua, kamasi zinachuruzika, unaona kabisa mafua yanaendelea kuchuruzika na wewe unategemea kwamba yakauke kwa wakati huo. Kwa hiyo akili zako zikakuona kabisa kwamba mbona kama Mungu aponyi, na ukakaa katika hapo, kwa sababu unaona kamasi bado zinatoka na wewe unaomba Mungu akuponye. Kwa hiyo ukapata shaka moyoni mwako kwamba inawezekana Mungu hajasikia au inawezekana kuna chochote kile, ukapata shaka. Tutajaribu kuyafafanua haya maandiko ambayo tumeyasoma hapa kwamba asipoona shaka moyoni mwake, Bwana Yesu asifiwe sana, akaamini kwamba hayo ayaombayo amekwisha kuyapokea, hakika yake huyu mtu atakuwa ni ya kwake. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa ile shaka ambayo inakuwa iko kwako ni kwa sababu ya akili ambazo zinakuwa zinakuonyesha lile tatizo. Maumivu bado unayasikia, au bado nimetoa mfano wa una mafua ni kero, unaona kwamba mafua mbona hayakauki? Akili yako inaonyesha kwamba hapana, naona inawezekana Mungu hajasikia au namna gani. Unachukua hatua nyingine, unasema labda ngoja nijiongeze, unakwenda hospitali, unakwenda kuchukua vidonge na utapona kwa sababu umekunywa vidonge, na si kwa sababu Mungu mwenyewe kwa ile imani ulionayo amekuponya. Mnielewe hapo. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa sababu mtu anaweza kaomba jambo, imani kwa tafsiri nyingine ni wakati wa sasa. Bwana Yesu asifiwe sana. Ni wakati wa sasa kwamba ninapoomba kwamba Mungu naomba uniponye, maanake Mungu aniponye. Bwana Yesu asifiwe sana. Sio kesho, sio kesho kutwa. Lakini na tumekuwa tukishuhudia kuna watu wanaomba, Mungu anawasikia tit for tat, hapo hapo Mungu anafanya. Wale watu ni kama sisi tu. Bwana Yesu asifiwe sana. Tumetofautiana kwamba namna tunavyomfahamu Mungu kama tulivyojifunza neno asubuhi, namna tunavyomfahamu Mungu kwamba Mungu anaweza akafanya katika hili. Kwa hiyo vile unavyodhamiria kutoka katika moyo wako kwamba naomba hili, Mungu anasikia na anatenda, akili zako ukaziweka pembeni, Mungu anafanya pale. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Lakini pale ambapo utatumia akili zako kama vile unataka kumsaidia Mungu, Mungu anakuacha ili ufanye vile unavyoona. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa matokeo yake unaona kile ambacho unamuomba Mungu ni kama hakifanyiki au hakitokei. Lakini sio kwamba Mungu anaweza hajakusikia, anaweza kama amekusikia, lakini tayari akili yako inafanya kazi. Sasa Mungu pale anakaa pembeni aone akili yako ifanye kazi, lakini pale ambapo wewe utasema jambo hili nataka litokee katika jina la Yesu, unaamini kutoka moyoni kwamba haya ninayoyasema yanatukia. Kwa nini? Kwa sababu hatuamini katika akili zetu au kwa mawazo yetu, lakini imani yetu imejengwa katika kile ambacho Mungu amesema katika neno lake. Bwana Yesu asifiwe sana. Yaani imani yetu imejengwa, inajengwa si katika mawazo yetu, si katika fikira zetu au katika hisia zetu. Imani yetu imejengwa au inajengwa au inashikiliwa na mihimili ambayo ni neno la Mungu, na ili liweze kutokea ni pale tunapolisema. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunapolisema lile neno kutoka katika mioyo yetu, si katika hisia wala katika akili, pale ndio Mungu anapofanya. Sasa imani hii ambayo Yesu anasema kwamba inaweza kuhamisha milima, anasema hakika mkiamini kutoka katika mioyo yenu mnaweza kuambia mlima huu ng'oka ukatupwe baharini. Inawezekana kabisa, inawezekana kabisa. Lakini Lakini jambo la msingi ni kwamba, je, unaamini kutoka moyoni? Unapoona kwamba unaumwa, kitu gani kinakuja katika akili yako? Unaamini kwamba Mungu anaweza kukuponya? Kama unaamini Mungu anaweza kukuponya, unalo neno la uthibitisho kwamba kweli Mungu anaponya? Basi kama unalo, chukua hatua ya kusema. Usiamini tu moyoni ukabaki kuamini moyoni. Tamka. Unapotamka, Mungu ulisema kwamba utafanya hivi, na mimi ninaamini kwamba utafanya hili, katika jina la Yesu ninapokea. Mungu anafanya na unapokea katika hilo ambalo unamwomba Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini mara nyingi tumekuwa tumeshindwa kupokea. Imani zetu zimekuwa kama kuna watu wanasema kwamba hatuna imani, au imani yangu mimi sina imani. Hapana, hakuna mtu ambaye hana imani. Toka ulipookoka ukasema namwamini Yesu, tayari unayo imani. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Toka ulipookoka unayo imani. Kwa hiyo unasema sina imani, imani unayo. Imani yako ili iweze kukua katika hicho kiwango ulichonacho, pointi moja ya msingi ni kwamba lazima uwe na neno la Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Neno la Mungu, ukilitumia neno la Mungu, ukalisoma neno la Mungu, ukalitumia lile neno la Mungu ukalisema, maana yake kuna vitu vitatokea. Bwana Yesu asifiwe. Naomba nisomee hiyo 4:18 mpaka 21. Tumeona aina moja ya imani hiyo ambayo inaangalia kwa kufikiri, hisia na akili zetu.
Tasoma katika jina la Yesu.
Amen.
Naye aliamini kwa kutarajia yasiyoweza kutarajiwa, ili apate kuwa baba wa mataifa mengi, kama ilivyonenwa, ndivyo utakavyokuwa uzao wako. Yeye asiyekuwa dhaifu wa imani alifikiri hali ya mwili wake uliokuwa umekwisha kufa, akiwa amekwisha kupata umri wa kama miaka 100, na hali ya kufa ya tumbo lake Sara. Lakini akiona ahadi ya Mungu hakusita kwa kutokuamini, bali alitiwa nguvu kwa imani, akimtukuza Mungu, huku akijua hakika ya kuwa Mungu aweza kufanya yale aliyoahidi. Kwa hiyo alihesabiwa kwake kuwa ni haki. Walakini haikuandikwa kwa ajili yake tu kwamba ili ahesabiwe kwake, bali ni kwa ajili yetu sisi mtakaohesabiwa vivyo hivyo, sisi tunaomwamini yeye aliyemfufua Yesu Bwana.
Amen, inatosha, inatosha. Mungu akubariki sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Hizi ni habari za Ibrahim. Bwana Yesu asifiwe sana. Nisikilize tu kidogo. Inawezekana kuna shida inakusumbua na hauoni majibu. Inawezekana ni kwa sababu ya ujinga wa kutokuyafahamu maandiko na kujua Mungu anasema nini kuhusu hilo eneo linalokusumbua. Bwana Yesu asifiwe sana. Yaani Mungu hawezi kufanya zaidi ya uelewa wako. Kama uelewa wako ni kumiliki mkokoteni, atakupa mkokoteni. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Uelewa wako kama ni kumiliki nyasi, nyumba ya nyasi, Mungu hatakupa ghorofa. Sikutoe nje, tunazungumza imani inayotenda kazi. Bwana Yesu asifiwe sana. Ibrahimu, Mungu ameanza kuzungumza naye akiwa na miaka 75. Bwana Yesu asifiwe sana. Anamwambia nitakubariki, nchi hii uzao wako wataimiliki. Lakini Ibrahimu mke wake ameshakoma. Wanawake mnajua, wadaktari wanajua kwamba ikifika miaka fulani mwanamke hawezi kuzaa tena. Bwana Yesu asifiwe sana. Na akiona mwanamke wake anaona kwamba mke wake kweli muda wake umeshapita, lakini Mungu anamwambia uzao wako watamiliki nchi hii. Anakwenda anakwenda, miaka inakwenda, ana kidogo na anayumba yumba, mpaka kipindi Mungu akamwaminisha zaidi, akambadilisha na jina kwamba kutoka kwenye Abram akamwambia utaitwa Abraham. Bwana Yesu asifiwe sana. Alikuwa anaendelea, yani Ibrahim alikuwa kidogo na wasiwasi kidogo. Mungu akamwendelea kumuongeza imani kwamba Bwana bado, hebu tazama juu Ibrahim, unaona zile nyota, uzao wako kutoka kama nyota. Ibrahim hana hata mtoto, alafu mke Mzee na anajua kabisa kwamba mke wangu hawezi kuzaa. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini Ibrahim anamwamini Mungu. Hapo tuliposoma, Paulo ananukuu huo usemi katika anapoandikia Warumi, ananukuu kwamba Ibrahim alikuwa na imani akaamini kwamba ni kweli hali yake anayoiona. Tumezungumza imani ya Tomaso, tunazungumza imani ya Ibrahim. Bwana Yesu asifiwe sana. Najaribu kuzungumza imani aina mbili za imani hizi. Tomaso yeye akasema mpaka nione. Na Yesu pale chini amesema kwamba Tomaso Yesu alipo njoo, njoo Tomaso, njoo, njoo uone, njoo uone, unaona hapa? Akasema Mungu wangu na Bwana wangu. Yesu akamwambia wewe ni mnafiki, kwa sababu umeona ndio unaamini. Heri yeye aliyeamini pasipo kuona. Bwana Yesu asifiwe sana. Na tukienda kwenye tafsiri ya imani kwenye Waebrania 11 anasema imani ni kuwa na hakika ya mambo yatarajiwayo ambayo hujayaona, ila unatarajia kwamba nitapata. Ndio inaitwa imani. Bwana Yesu asifiwe sana. Hiyo ni imani. Waebrania 11 mstari wa kwanza inatoa maana ya imani. Sasa.